Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee wa mwisho wa manabii mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watajikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema ahadi hiyo siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Warundi tunasema ngo amazi azinduse ageze kure, muda umetuacha mkono, lakini pamoja na hivyo tutachukua machache katika yale ambayo tulikuwa tumependelea kuzungumzia katika siku yetu hii ya leo. Kabla ya yote, natanguliza shukrani zangu za dhati kwa viongozi wanaoongoza Masjidu Al-Fath kwa mapokezi yaliyokuwa mazuri murua kabisa, wakishirikiana na kina mama albir wattaqwa. Kwa kweli hongereni sana, na tunamwomba Allah kuwezesheni mdumu katika kazi zake maisha yenu yote, Allahumma amin. Kadhalika natoa shukurani za dhati. Nilikuwa niko nje, lakini sikio lilikuwa liko msikitini, nilikuwa nafuatilia yale yanayojiri yanayozungumzwa kutoka kwa mashekh zangu. Kwa kweli Allah walipe kila la kheri, wametupa kile mnaita nyinyi wa Faransa sensation spirituelle, ule msisimko wa kiimani na wa kiroho na burudani za kiroho, na hizi ndizo starehe zetu. Na mimi nitapenda kwa muda wangu huyu mchache tulitembelee suala moja pekee ambalo ni suala linatia uchungu katika nafsi, ni suala ambalo linatia huzuni katika nafsi, na hasa unapoutazama ulimwengu leo. Suala letu limoja tunalitoa katika kisa cha nabii wa Allah Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Kisa chake kinaeleweka sana. Kisa chake Allah tabaraka wa taala amekiita kwamba ni katika visa vizuri ndani ya kitabu chake Qur'ani, lakini mimi nitachukua sehemu moja tu nipate ndani yake suala. Katika kisa cha nabii wa Allah Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, tunajua sote ya kwamba ilifikia wakati akawekwa gerezani akafungwa. Na gerezani, ndugu zangu, jelani, mprison, kuna wale ambao walipaita ni makbaratul ahya, ni makaburi wanazikwa watu waliokuwa hai. Pasikie hivyo tu, mimi nakumbuka wakati mmoja nimeenda kuwatembelea watu kule Central Jail Mpimba, kule jela kuu ya Burundi ile. Ilikuwa siku ya Ijumaa, nimepewa ruhusa na karatasi na kibali rasmi nende nikawatolee hutuba kule. Wallahi, mlangoni niko napatazama mle ndani kisi panafanana wasiwasi, niko napatazama mle ndani na mnavyo palivyo, mi mwenyewe roho inaanza kugonga huko.
Nikawa najiuliza, naona wanafungua minyororo pale ili niingie, wanafungua makufuri manini. Nikajiuliza sasa, mimi nikishaingia hii minyororo tena itafungwa nyuma yangu? Pakitokea sarakasi humo ndani itakuwaje? Yaani nimeingia roho iko kooni, na wallahi kawakuta watu mle ndani ya jela. Kuna mtu aliingiaga ndani ya jela ana shati lake, hana mtu wa kumtembelea, hana mtu wa kumletea chakula. Alivaa shati mpaka shati likaisha, anabaki anaishi kifua wazi. Ndo maisha, hana kabisa. Nikapewa tahadhari, tafadhali, watu watakuja kuomba msaada, ukitoa tu hela mumfuko natafuta shari. Yaani wanaweza wakuvamia watu 200. Yaani mtu mle ndani ya jela kupata pesa 200 franka za Burundi kwake naona kwamba ni jambo la ajabu, ameishi hivyo hivyo. Wakasema wanawazuoni wengine kwamba yale ni makaburi ya waliokuwa hai, nafasi ambapo mtu akiingizwa ndani yake maadui huku nje wanatamba, au sio jamani? Tayari hivi tunaongea iko ndani, takutuchezea sisi. Unampeleka mwenzako nafasi kama vile hiyo, labda wakati mwingine dhulman, unajisahau kwamba na wewe yawezekana na wewe ukafika katika ile nafasi. Nafasi ambapo ukifikishwa maadui huko wanatamba, wanachekelea. Alipelekwa hiyo nafasi nabii wa Allah tabaraka wa taala. Suala letu, limadha dakhala Yusufu asijna? Ndo suala. Kosa gani, sababu gani ilipelekea nabii wa Allah kuingizwa ndani ya gereza? Sababu gani alifungwa mtume wa Allah? Hadha sualu mur, ulizo hili lina uchungu wake ndugu zangu, chungu unausikia jinsi unavyoteremka ndani ya nafsi, ulizo lizito. Hadha sualun marirun marirun wal ijabatu anhu ashaddu marara, ni suala chungu, lakini jibu lake sasa, kwa nini aliingizwa gerezani, ndo linaleta uchungu zaidi. Min alhanzal, tunatumia sisi huku kwetu mubirizi, ni ukoje ule? Ukiweka kinywani unasikiaje? Chungu wa hali ya juu, dawa chungu kupita kiasi. Waswahili wanahitaje shubiri. Tunakwenda kidogo kidogo. Limadha dakhala Yusuf alayhi wa ala nabina salatu wassalam sijn? Kwa nini ndugu zangu huyu nabii aliingizwa ndani ya gereza? Je, aliiba? La. Aliua? La. Alidhulumu? La. Kwa nini aliingizwa gerezani? Sikiliza jawabu kwa masikio ya nafsi, usikie sababu haswa ya nabii wa Allah kuingizwa ndani ya gereza. Limadha? Liannahu lam yarda, kwa kuwa nabii huyu hakuridhia an yanama ala alhariri fauqa sariri amiran fi masiyati llah, hakuridhia ndugu zangu alale kwenye kitanda pametandikwa ndani yake hariri, ile nguo ya manyoa, ile nguo nzito, fauqa sariri, awe juu ya kitanda cha hali ya juu, amiran, anatizama chumba chenyewe, kitanda chenyewe, mashuka manini, utawaza ni mfalme, lakini ayafanye hayo amiran fi maasiyati llah, lakini katika hali ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuridhia, hakuridhika alale fasi pazuri, aonekane kwamba ana heshima, amepanda daraja, ana cheo, lakini yuko katika nafasi ya Kumwasi Allah tabaraka wa taala. Waradhiya, bali aliridhia, ayanama ala alhasir, aliridhia alale kwenye mrago, dakhila sijni, ndani ya gereza, hasiran fi taati llah, alikubali bora alale kwenye mrago gerezani. Yani kule ndugu zangu nifasi panatisha, sio mchezo. Wana ndoo yao iko hapo, haja kubwa na haja ndogo ni hapo hapo. Yani wewe utajaza hapo, wote utasikia haya, mnatazamana kweupe, haja kubwa na haja ndogo hapo kwenye wanakanyaga, pananuka mazingira machafu. Lakini nabii wa Allah alikuwa tayari alale katika hayo mazingira, kwenye mrago umechafuka, kwa sura ya nje inaonekana kwamba amepata hasara ya hali ya juu, lakini fi taati llahi, yuko chini ya taa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ndo suala letu. Kisha uiulize wewe nafsi yako. Maasi wenzetu wanakubali bora wafungwe, sisi leo tunaenda kuyatafuta, sisi leo tunayafungulia mlango, sisi leo tunapariria kabisa ili yakufikie, bali mtu anafanya jitihada za kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii wa Allah bado kijana, yuko katika marhala ya ujana, lakini alikataa kumwasi Allah, akatishwa, alikataa, akawa tayari bora aende gerezani. Innaha muamaratun nisaiya, haya yalikuwa ni matendo na vitimbi vya kina mama wale wasiomjua Allah tabaraka wa taala. Warasulu lkarimu alayhi wa ala nabiyina, warasulu lkarim sallallahu alayhi wasallama yaqul, na nabii wa Allah Muhammadun sallallahu alayhi wasallam anatuambia, ma taraktu ba'di, sijaacha mimi, anawaambia maswahaba na umma mzima, na haya mazungumzo akayaelekeza direct kwa wanaume. Ma taraktu ba'di, sijaacha mimi nyuma yangu, hata nikifa leo wala kesho, sijaacha nyuma yangu fitnatan ashad ala rijali, sijaacha fitna mzito mbaya kwa wanaume yenye itawaangusha sana wanaume, mina nisai, kama vile fitna ya wanawake. Rasul anawaambia wanaume na anaitoa tahadhari kwa wanawake, usiwi miongoni mwa hao ambao watakaokuwa ni nini? Ni fitna. Ili usiwi miongoni, tazama kivazi chako unachokivaa kila siku. Kupendeza, inatakiwa upendeze mbele ya macho ya nani? Ya Allah. Leo kina mama wengi wanavaa ili wapendeze mbele ya macho ya viumbe, na ndiyo maana hijabu shar'iyu wameitupa nyuma ya migongo. Bora yende afunge vikwembe, anavikaza sawasawa. Hey, seko Holande waksi, anaikaza sawasawa. Bali leo kumekuja mbaya zaidi ya hayo, kuna ngozi inaitwa dira nyepesi, yani pakija upepo wa mwanaume huko nyuma ya huyo mwanamke, ali maumbile yake yote. Mwokopeni Allah jamani, mwokopeni Allah. Huyu huko nyuma yako kuna sana kutizama wewe, anakuokopa, anaona huyu labda siwezi nikamsogelea, lakini umepandikiza nafsini mwake mbegu ya zinaa, itampelekea yeye yende akatafute hata kwa wale wa malaya, wale wanawake wanauza miili yao, atakayeyafanya yote kule, na we mkitabu chako yataandikwa, kwa kuwa wewe minal musabibati, ni katika wasababishaji kuwasukuma watu Katika maasi, ma taraktu ba'di, Mtume anasema sijaacha nyuma yangu fitnatan, fitna ashadda ala rijal, fitna mbaya kwa kuwaangusha wanaume, mina nisai, kama wanawake. Eneza nguo zako, vaa nguo zako, pendeza mbele ya macho ya Allah. Allah akasema yudenina alaihinna min jalabibihinna, kwa jina Allah kaitaja jina hiyo nguo ambayo unatakiwa uvae, mama wa Kiislamu, kaitaja jina. Sasa kijana wetu huyo ambaye tunamzungumza Yusuf alayhi wa ala nabina salatu wassalam, aliuzikana akawa mtumwa, akajikuta amefika katika nyumba, anaishi katika nyumba ya mshauri mkuu, hakimu mkuu katika nchi ya Misri. Akakabidhiwa kwenye mikono ya mama mwenye nyumba kwa jina anaitwa Zulaikha. Tumezoea sisi ni Zulaikha. Huyu mama huyu alivyomtazama kijana uzuri wake, roho ikahangaika. Badala ya yeye kumfanyia ikram na kumpa malezi, fikra za mama zikaanza kuhangaika. Na Yusuf alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam ndiye kijana anainukia sasa, ndevu zile za mwanzo zinaanza kuchomoza, bado kijana kwa maana ya ujana. Waqad akramahu Allahu jalla jalaluhu, na Allah alimkirimu kwa uzuri wa hali ya juu. Inasemekana kwamba uzuri wa duniani kuugawa mara mbili, yeye mwenyewe alichukua 50. Uzuri sio mchezo. Bibi Zulaikha roho ilishindwa kuvumilia. Wa idha bimraati lhakim tudkhiluhu baban min ba'dihi babun min ba'dihi abwab. Moja ya siku yule mama roho imeshangaika, akasubiri mme wake ametoka anaenda kazini, akamwambia kijana, nifuate. Wakapita mlango wa kwanza kaufunga, mlango wa pili, mlango wa tatu, milango chungu tele, mpaka chumbani kwa mme wake. Wallahi, wallahi, chumbani kwa mme. Kweli mwanamama, kweli unapitiliza ngazi kama vile hizo, unavuka mipaka kiasi hicho. Kampeleka kijana mpaka chumbani, milango yote ameiacha huko tayari. Wakaingia ndani, lakini cha kwanza kabla ya kuanza, wakanat indaha sanamun, yule mama alikuwa na sanamu lake, taabuduhu, analiabudu lile sanamu. Yule mama alivyoinua macho akaliona lile sanamu, akachukua kijishuka, akenda haraka haraka akafunika ile sanamu. Mtume Yusuf yuko anamtazama na alikuwa ishaona hali, maana kuna mama wana mauzauza eti, wana mauzauza. Yusuf alikuwa ishaona hapa, hii milango fungwa yake hii sio bure, kuna jambo hapa. Basi ikabidi yule mama akalifunika lile sanamu. Yusuf akamuuliza yule mama, dada, mbona naona unalifunika? Mama akamwambia, huo ndo Mola wangu nayemwabudu. Sasa nasikia haya, asinioni yenye nataka kufanyia, asinioni. Kwani unataka kumfanyia nini? Kumbe mama ameshaandaa vitimbi vyake, anajua leo tu hakuna ujanja, nitafikia kwenye malengo yangu mimi. Ameshajipanga kabisa. Na ni leo ni wangapi ndugu zangu, kisomo anatupa huyu mama, wallahi anasikia haya mbele ya sanamu kuyasema maneno mabaya, kuyatenda maneno mabaya, sanamu lake linamwona mama anasikia haya.
Na wewe mbele ya As-Sami'ul Basir, inafikia mwanamama wa Kiislamu, baba wa Kiislamu, dada wa Kiislamu, kijana wa Kiislamu anazivua nguo zake, anabaki uchi kama alivyozaliwa. Kwani Allah hakuoni? Fama dhannukum bi rabbil alamina, Allah unamdhaniaje? Allah unamfikiriaje? Allah tabaraka wa taala anatuambia ndani ya Qur'ani, A'udhu billahi minash shaitani rajim warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqat al-abwaba wa qalat hayta lak qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu dhalimun. Maneno ya Allah tabaraka wa taala, Surati Yusuf aya 23. Allah anatupa sura. Namkumbuka mwalimu wangu Sheikh Yusuf Mahmud rahimahullah, alikuwa katika darasa la tafsiri anatuambia vijana, kuna ayat ambazo ukitizama Mqur'ani zinapiga picha, yaani unaisikia aya na picha unaiona ndani ya, unaiona machoni mwako. Wallahi nilikuwa sijamuelewa mwalimu wangu, kumbe ni kweli. Wallahi, warawadatuhu allati huwa fi baitiha an nafsi. Murawada ni yale maneno mwa watoto, salamu alaikum. Basi ni yale maneno yale yale, eti mmenielewa jamani? Yale maneno murawada yale, maana vijana wananitizama sana. Sasa huyu mama alianza maneno na matendo, ndio Allah anatupa picha. Warawadatuhu allati huwa fi baitiha, yule mama ambaye Yusufu alikuwa nyumbani kwake. Sikiliza Qur'ani, maajabu kwamba Yusufu yuko nyumbani kwake. Allah hajasema yule mama akamtamani tu Yusufu, akamtamani Yusuf ambaye anaishi nyumbani kwake. Maana yake huyu kijana anaishi nyumbani kwa huyu mama, ilitakiwa huyu mama mkirimu takrima zingine, amheshimishe huyu kijana, ampe malezi mazuri. Lakini leo badala ya kumpa malezi mazuri, yeye ndo anamgeuka, anamuingiza kwenye murawada. Murawada, yale maneno ya kutongoza, maneno ya mabaya mabaya, maneno ya kukokotana, ndio anaanza kumwambia. Halafu mbaya zaidi, wa ghallaqatil abwab, na akawa anaifunga milango. Kisha Qur'ani, ndugu zangu, wallahi ni muujiza, sio wa aghlaqatil abwab. Maana mkiarabu kuna fiilu mbili, kuna verb mbili, kuna ghallaqa na aghlaqa. Ukisema aghlaqa, kama Allah angesema aghlaqatil bab, amefunga mlango, ilikuwa ni kuusukuma tu ukafunga kidogo kidogo, hakuna kale wala nini. Lakini ghallaqat ni kufunga, unahakikisha kabisa na funguo unaweka mfukoni na unautikisa mlango, sema naam, nimefunga. Milango yote aliyoipitia yule mama anafunga, maana hata Yusufu akikataa hatopata njia ya kupita. Waghallaqat alabwab, kisha amefika ndani na mama alikuwa ameshajipwara, ameshajipodoa, ameshajipamba, kafika ndani chumbani sa kwa mme wake, labda na zile nguo nzito nzito kidogo alikuwa ameweka juu, akaziweka pembeni, kisha anatazamana na kijana bado ana miaka 10 kumi na ngapi hivi, akamwambia hai talak aqbil, njoo sasa.
Njoo sasa, hii nafasi hii inahitaji msaada kutoka mbinguni kwa yule kijana ambaye aliyekutwa anamjua Allah tabaraka wa taala. Naam, aqbil haitalaka, njoo, tahayatu lak, nimeshajiandaa kwa ajili yako. Mama anamwambia Yusuf, njoo sasa, nimeshajipamba, niko tayari. Anamuita kufanya kitendo kibaya na akamwahidi ahadi nzito nzito, ahadi kubwa ya kwamba ukinikubalia hichi kitendo kijana, nitamwambia mme wangu hautakuwa tena mtumwa, halafu utapewa kazi, utapata mshahara wa hali ya juu, utakuwa na heshima. Kamwahidi mambo ambayo nafsi ya mwanadamu inatamani, ambayo leo kina mama wengi leo si mtu zina majina yake. Kuna Android, hiyo ni afadhali, bali kuna nyingine inaitwa mzimu. Eram ni Kifaransa, phantom. Phantom ni mzimu. Sasa wewe usivamii chote, niko na simu yangu inaitwa phantom, inaitwa mzimu. Sema mkiswahili. Na mzimu hauwagi kisheria, ni vitu vilibuniwa buniwa tu. Sasa leo ni wangapi wakina dada anaenda kwa masomo, akimwona tu mwenzake amekuja na simu Android, sijui phantom, ameweka maikutere zile samaa kwenye masikio ya kusikilizia, anakuwa anarushika shika hivi, anapita pita. Dada anaona na mimi nitafanya chini juu mpaka niipate. Anakuwa tayari maskini kudhalilika, kuvua heshima yake kwa ajili ya simu tu. Leo ni wangapi katika kina mama wako tayari wanavua nguo wanaweka chini katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Mama anamwambia kijana, haitalak, njoo, milango yote nimeshafunga, sio mchezo, nimeshaifunga milango yote. Jibu la kijana mwenye kumjua Allah tabaraka wa taala, qala ma'adha Allah. Jibu la kijana, qala ma'adha Allah. Kijana anamjibu yule mama neno lizito, ma'adha Allah, alja'u ila Allah, afirru ila Allah, astainu billah. Mama, nakimbilia kwa Allah, naomba msaada kwa Allah, najikinga kwa Allah, innahu rabbi. Kisha kampa mawaidha, anamwambia mama tayari ameshalewa na matamanivu, sheitani kishamvaa. Anamwambia mama, innahu rabbi. Usisahau, wanachuoni walitoa tafsiri mbili katika hii sehemu. Wamoja wakasema innahu rabbi alikusudia Allah, wengine wakasema innahu rabbi alikusudia mme wa huyu mama mwenye kumlea huyu kijana. Na mimi nakwenda na hii, akamwambia innahu rabbi, usisahau kwamba mme wako ni bosi wangu, halafu ahsana mathwai, amenipokea vizuri mama, amenilea vizuri, hanishiki kama mtumishi, ananihifadhi, ananiheshimisha, kwamba madhalimu wote hawatofaulu mbele ya Allah, wazinifu hawatofaulu, washirikina hawatofaulu, walevi hawatofaulu, watembea uchi kata kina mama hawatofaulu. Waovu wote wafahamishe kwamba innahu la yuflihu dhalimun. Yule mama akaona huyu kijana sasa, mbona ananipotezea muda, ananinyima raha yangu, ananipotezea wakati, ananinyima starehe yangu. Walwaktu yamdi saria, na mama akitizama muda anaona muda unakwenda, amekurubia sasa mme wake atoke kazini arudi nyumbani, hajafikia kwenye malengo. Mama akaona sasa hapa Mama akaona hapa hatari imefika. Allah anatuambia ndani ya Qur'ani, namalizia maana muda umeniacha mkono tu, hata kama ndugu yako ananipa moyo, lakini ndio hivyo tena. Allah anatuambia ndani ya Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbih, laula an ra'a burhana rabbih kadhalika linasrifa anhu su'a wal fahsha innahu min ibadina almukhlasin. Mama alivyoona wakati umeisha, walaqad hammat bihi. Allah anatuambia mama kaona sasa, acha kwanza ni mtoto mdogo, mimi namshinda nguvu, nitatumia madaraka hapa, nitatumia nguvu. Walaqad hammat bihi, wanachoni baadhi wanatuambia hammat bihi darban. Mama alisimama sasa, amechukua uamuzi wa kumpiga kubali kwa nguvu. Wa hamma biha difaan an nafsihi, na Yusuf na yeye akasimama kujihami nafsi yake, ukinigusa tunapambana, liwale na liwe, nitakufukuza hapa kwangu, fukuza, nitakata mshahara, kata, hautakula, potelea mbali. Riski ndugu zangu, kazi inaweza ikasimama, lakini riski haisimami. Acha kuhangaika, acha kubabaika. Ni kweli wamesimamisha kazi, lakini hawajasimamisha riski. Razaqu samawati wal ardi yupo, yupo Allah. Mwambie, ongea na Allah. Kijana roho imemjaa, moyo wake Allah amejaa, hana wasiwasi. Mama akaanza nguvu sasa hapo, kaanza kumvamia kijana, kijana anamsukuma. Yusuf akaona hakuna umuhimu wa kupigana na huyu mama, acha nikimbie nitoke. Mama akakaa kwenye kitanda anatulia, unaenda wapi? Funguo ndo hizi ninazo, milango yote nimeifunga. Lakini kijana anamuelewa Allah, yajalu lmustahila mumkina, huyafanya ma impossible yakawa possible, yasiyowezekana Allah anayafanya yawezekana. Kijana akatoa mbio, anakimbia kufika kwenye mlango wa kwanza, bismillah, anaukokota mlango unakubali. Mama akashtuka, ya, wewe milango au sikufunga vizuri. Fika mbele, kokota mlango wa pili, bismillah, mlango unakubali. Mama akasema garanjani ananiacha huyu kijana. Kijana anakwenda, mama akasimama mbio nyuma yake, akaenda anamfuata mbio za mama, anakimbia kwa kasi na spidi ya hali ya juu. Nini? Anataka amdiriki kijana. Nini? Alhamdulillah, alhamdulillah. Bas, kijana anakimbia, mama yuko nyuma yake, anamfuata kwa kasi. Kuna aya hapa, hii aya naifasiri sehemu, alafu nachukua nyingine ya mbele yake, kisha nitarudi huku. Allah anasemaje? Wastabaqa albab, wakashindana sana, kimbilia mlangoni, panabakia sasa mlango mmoja, wafike kule mwisho, wafike waingie sasa uani sasa. Mama anaona kijana ananiacha kweli, milango yote imefunguka. Ukiwa na Allah atafungua. Kwani Mtume Musa alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam alivyokimbizwa na Firaun, mbele yake palikuwa bahari, hawana mtumbwi, hawana meli, hawana hata viboya ya kudodea, lakini Allah alipasua njia ndani ya bahari. Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ndani ya pango, washirikina wako juu. Abubakar anambia Rasulullah, akiinama tu mmoja wao watatuona. Mtume anamwambia tulia, tuko wawili, watatu wetu Allah.
Yunus ndani ya tumbo la samaki amemezwa, anampigia kelele Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Samaki iliamrishwa kwenda kamtapika nchi kavu. Unaoga bado ungaliki na wasi, tupa herizi, tupa, tupa azima, tupa, tupa kale kachupa kako, tupa. Achana na miziro, achana na majini, achana na mashetani, achana sijui ya mikuri, achana, mwelekee Allah. Waman yatawakkal ala Allah,
Huwa hasbuh.
Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu, atakayemtegemea Allah, Allah atamtoshelezea. Acha wasiwasi, acha wasiwasi, milango yote Allah ameifungua. Wastabaka albab, wakashindishana mpaka mbele ya mlango. Yule mama akenda na kasi na spidi ya hali ya juu. Allah anatuambia je? Waqaddat qamisahu min dubur, mama akakimbizana akaichana kanzu ya Yusuf kwa nyuma, maana anamshika kwenye kanzu asiendi. Lakini sasa wa alfaya saidaha ladal bab, walivyofika tu Yusuf anaokota mlango unafunguka, wanamkuta mme yule. Mama anamwona mme wake amesimama mlangoni, amesimama mlangoni. Mama ndiye alikuwa wa kwanza. Qalat ma jazau man arada bi ahlika suin illa an yusjana au adhabun alim. Mme wangu, umeona ule mtoto uliniletea? Pana zile terme zenu za mjini, ibilisi huyu. Kumbe ibilisi ndiye yeye. Maana huyo mzee umeniletea, ma jazau man arada bi ahlika su, hakuna malipo yanastahili kufanyiwa mtu alitakiwa kuwafanyia watu wa nyumbani kwako mambo mabaya. Amenikuta niko chumbani nimelala, nasikia mtu yuko ananipapasa papasa, kufungua macho ni huyu kijana, ndio nikawa nakuja namkimbiza. Lakini mama akasemaje? Huyu malipo yake illa an yusjana, afungwe tu. Kwa nini asema illa an yuqtal? Kwa nini asiuliwi? Kwa nini anataka wampeleke gerezani fasi ya chumba chake yeye, alafu atamkuta kule kule? Bado fikra ziko pale pale, roho imeshatawaliwa na sheitani. Ndio maana ukidumbukia kwenye maasi ya aina yoyote ile, panakuwa uwazi ndani ya roho, panakuwa vide ndani ya roho. Hakuna mwenye uwezo wa kujaza huyo uwazi isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Ila an yusjana, afungwe tu, mweke gerezani, alafu mimi mwenyewe najua tamkuta kule usiku. Hiyo ni jumlatun mahdhufa, hiyo imefichwa hiyo, lakini ayusjana, afungwe tu kule, au adhabun alim, na au apewe adhabu kali, lakini iko gerezani tu kule. Sasa mme yuko pale, Mtume Yusufu alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam akainua sauti qala hiya rawadatni an nafsi, mzee wangu yeye ndo alikuwa ananitamani, sio mimi. Lakini man yasmau ila kalami duafa, nani atasikia sauti za watu madhaifu? Nani atazisikia sauti za watu madhalili? Anaenda kushtaki mtu, anakwambia kwa pesa yangu nitakuacha kule, na anakuacha, anakuacha. Usisikitiki, mwambie Allah, na wewe nitoe hapa, ili ajue kwamba wewe ndio muweza. Mwambie Allah, nani atasikia? Unajua, kwa mme aambiwe kwamba kijana alitaka kumchezea mke wake, ghadhabu imeshajaa kwenye kichwa. Sasa hapa panahitaji mashahidi wa kuja kumnusuru huyu kijana. Ushahidi wa kwanza ndio ile aya nimekwambia nimeiacha kule. Allah mwisho alisema innahu min ibadina almukhla Sio almukhlasin. Huyu yani nimemnusuru Yusufu kwa kuwa ni katika waja wetu tuliowatakasa, sio waliojitakasa. Na mja ambaye aliyetakaswa na Allah hauna njia ya kupita, hauna. Kwa hivyo ni ushahidi wa kwamba Yusufu yuko mbali na hicho kitendo, katakaswa na nani? Na Allah. Na Ibilisi alikiri, laisa lahu sultanun, Allah, mimi sina uwezo kwa wale waja wako almukhlasin, wale waja wako uliowatakasa, sina uwezo. Huu ni ushahidi wa pili. Hata Ibilisi anakiri kwamba huyu hakuna njia ya kupita, eti ni mdanganya, hakuna. Ushahidi wa tatu ndio ilikuwa balaa. Wameikaa pale, mzee mishipa ya shingo imesimama, macho yamegeuka mekunda, mke wake anaanza kilio kumwonyesha mme kwamba huyu kijana hana adabu, anataka kunipinga, yeye ndo kanikuta chumbani, milango yote kaifungua, kanikuta kule, halafu anasema mimi nataka mtamani huyu kwanza. Wewe kwa kina mama kisha anasimama unajishia kwanza hapa hivi, wana mimi na wewe tuko sawa, mimi na wewe, mimi naweza kutamani wewe. Hali nzito, mama anaanza kulia. Nani atakayetoa ushahidi hapa? Washahida shahidun min ahalihi min ahaliha, min ahalihi min ahaliha, min ahaliha. Sikiliza Qur'ani usikie maraha na utamu wake. Ushahidi ukatolewa kutoka kwa ndugu zake ahaliha na Zulaikha, sio min ahalihi, ndugu zake na nani? Na Yusuf. Wakiwa ndugu zake na Yusuf itasemekana ni ndugu zake wamempendelea. Sasa min ahaliha, yani Qur'ani sio mchezo. Mama moja amepita pale, yuko na katoto mgongoni tu, wakasikia katoto kanainua sauti kanasema, jamani, mzee acha hasira, tizama, barakallahu fikum, tizama, mkiona kanzu ya Yusufu imechanika nyuma, imechanika nyuma, nani atakuwa ni mkweli? Maana atakuwa yeye alikuwa anakimbia, mama anakuja nyuma akamshika kanzu ikachanika wapi? Nyuma. Lakini ukikuta imechanika mbele, nani atakuwa ni mkweli? Zulaikha yule mama, maana Yusuf ndo alimjia, wakapambana, akamchania kanzu mbele. Sasa la ajabu, yule mama amebeba mtoto, anageuka kutafuta sauti inatoka wapi, maana mtoto inasemekana alikuwa hajafikisha hata mwezi. Mama anageuka, anatizama huku haoni mtu, anageuka huku haoni mtu. Watu wote wanasikia sauti, anaambia lakini iko nyuma yako, wapi? Mbona hakuna? Kuja kutia hivi ni kale katoto ndo amekasemesha yule muwezo wa kusemesha kila kitu, Allah. Mtoto anatoa ushahidi, walivyohakikisha ni kauli ya mtoto, ikabidi yule baba sasa atizame hiyo kanzu. Walivyotazama wakakuta kanzu imechanika nyuma. Lakini kuna wanaume, wanawake wabovu, madhaifu mbele ya wake zao. Ne, hata ametoa tangazo, ameshamkubalia shekhe pale, niandike mifuko miwili ya cement, naenda kuleta hela nyumbani. Anakwenda kichwa juu, kiingia ndani, mke anamwambia mbona uko unapita pita? Nimekubali msikitini kwamba nitatoa mifuko miwili, ndio nilikuwa nakuja kuchukua zile pesa. So acha pesa hapo wewe. Wewe unajua jasho gisi tunahangaika hizo pesa yetu. Wewe unakuja tu kuchukua chukua pesa tu. Acha hela hapo. Na anaacha. Kisha anarudi msikiti, salamu alaikum. Sheikh amekataa. Nani amekataa? Nani amekataa? Unajua shekhe bwana, unajua tena bwana, unajua bwana tena na ni mtihani hao wanawake bwana, unajua tena Unamtizama huyu, fabatnul ardi khairun min dhahriha, bora afe tumzike badala ya kubaki juu ya mgongo wa ardhi, anakwenda chini ya amri ya mkewe, bora afe. Na wako kina mama wako tayari kutafuta madawa mpaka maji ya maiti yameoshwa maiti, anapambana eti anamwekea mume wake mchakula mikrobi. Wallahi, huyu maiti hatujua amefishwa na ugonjwa gani, haja kubwa haja ndogo na uchafu, unamwekea mume wako. Lakini ni sawa. Kuna kipindi chetu kwenye TV yetu Al Bushra TV Burundi, kipindi kinaitwa Femme Corbillard. Ni mwanamke, ni gari ya kubeba maiti. Vijana, ukimwoa huyo umepanda gari ya kwenda wapi? Makaburini. Lakini akina mama namwe msisiriki, na pana kipindi kinaitwa Homme Corbillard, ni mwanaume, ni gari ya kubeba maiti. Ukipanda, ukiolewa naye umepanda gari ya kwenda ile gari yenye rangi nyeusi. Allah tuhifadhi na kuhifadhini na nyinyi. Sasa huyu jamaa keshasikia hayo maneno, la katizama kanzu imechanika nyuma. Yusufu ana ile lugha mbovu sana. Yusuf basi arid an hadha, achilia mbali ya. Na wewe mwanamke, wastaghfiri li dhambiki, muombe Mola wako msamaha. Eti kesi imeisha. Eh? Huyu mke wako amemtamani mtu, eti kesi imeisha, wastaghfiri li eh. Yusuf achia mbali nani, wastaghfiri, yani kesi ikawa imeishia hapo. Lakini ushahidi ambao nitapenda nimalizie, Allah anasema linasrifa anhu asua walfahsha, lugha ya Qur'ani, tuliaziwia mabaya na uchafu yasimsogelee Yusufu, sio linasrifahu ani sui walfahsha, sio tulimziwia Yusufu asiendei mabaya, tuliaziwia. Salamu alaikum. Lakini jamani, mko pamoja nami? Kuna mabaya kumtafuta mtu na kuna mtu kuyatafuta mabaya. Yusufu hapa Allah lugha katumia, hajaenda kumtafuta, bali huyu mama na maovu yake na tamaa zake ndo kaza kumtafuta. Kadhalika nasrifa anhu asu walfahsha. Kwa hivyo Allah akasema tukawa tayari kuweka protection ya kuyazuia haya mabaya na machafu yasimsogelee Yusufu, sio kumziwia Yusuf asisogelee nini mabaya haya. Yakawa ni ushahidi tosha kwamba Yusufu hajamtamani yule mama. Lakini pamoja na hivyo na maushahidi yote hayo, mama akala kiapo, anamwambia mume wake, nataka nimuone Yusufu yuko wapi? Gerezani, yuko jela. Na kweli kijana akapigwa minoti, kapelekwa miguu haifiki chini, akatupwa ndani ya gereza. Lakini wallahi hajasikitika, hajajuta, hajahuzunika, maadama yuko gerezani, analala kwenye mrago, mazingira machafu, maovu, mabaya. Kwa sura ya uinje inaonekana kwamba amepata hasara, lakini fi taati llahi, katika kumtii Mola wake Allah tabaraka wa taala. Binafsi mimi nitasimamia hapa nikimwomba Allah tabaraka wa taala tupe mazuri duniani na akhera. Wa sallallahu ala nabii Muhammad. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.